We are reappealing to Kenyans.
Siku moja tu baada ya shirika la Msalaba Mwekundu kutangaza kuwa Wakenya milioni 3.4 wanakabiliwa na baa la njaa, serikali imevunja kimya chake na kutangaza mikakati ya kukabili hali hii. Leo serikali imetangaza mpango wa kutumia shilingi bilioni 3.8 kukabiliana na ukame unaozidi kuwakata ini wa Kenya katika sehemu tofauti humu nchini.
We are going to intensify our interventions. Enough resources have been allocated to ensure no Kenyan loses their life because of this drought.
Shilingi bilioni 2.5 kati ya fedha hizo zitatumika kununua na kugawa chakula cha msaada. Shilingi milioni 306 zitatumika kwa miradi ya usambazaji maji, huku milioni 619 zikisaidia kununua mifugo dhaifu sawa na kuwanunulia chakula cha mifugo na kupambana na maradhi kwa mifugo hao. Shilingi milioni 100, milioni 65 na milioni 114 zitasaidia kudumisha afya na lishe bora, kudumisha amani na usalama na kuimarisha elimu, usafi na mpango wa chakula kama karo mtawalia. Shilingi milioni 85 zitatolewa kwa minajili ya kununua pembejeo kwa misimu ijayo na milioni 37 kwa shughuli za uratibu baina ya kaunti.
The problem might appear local, the drought, but it is actually a global challenge. Climate change is real.
Kaunti 12 zimekumbwa na janga hili, huku 4 kati yazo zikitambulika kuwa na kiasi kikubwa na hatari cha ukame huu. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.